WanawakeLive.
Mtazamaji, hii ni Wanawake Live tukiwa hapa Muhimbili ambapo tumekuja kwa ajili ya kuweza kuwapa kampani ndugu wa dada Salome, dada wa kazi ambaye inadaiwa amefariki katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo hapa Muhimbili ameletwa kwa ajili ya kufanyiwa postmortem, lakini kama ambavyo tayari tushaelezea kwamba kulikuwa na utata wa kifo cha huyu dada hasa kwa ndugu wa karibu, na ndio maana walipotupa taarifa basi tukaona ni vyema tuweze kutoa ushirikiano. Tunashukuru jeshi la polisi kwa ajili ya kuweza kuchukua hatua za haraka, na sasa ni hatua za kupima mwili wa marehemu, kufanyia postmortem ijulikane. Sasa hapa pembeni yangu nimekaa na ndugu kaka, yule ni kaka wa marehemu ambaye nimekuwa nikimzungumzia. Abdalla Magomba aliongea naye kwenye interview, unaweza ukarudi kuiangalia ukasikia alichokisema. Lakini hapa nina mdogo wa marehemu au dada wa marehemu, dada wa marehemu. Sasa hebu ngoja tusikilize, maanake nilikuwa namdodosa kwamba nini kilichowapa utata, nini kilichowapa wasiwasi, mashaka, mpaka wakaona kwamba watafute msaada zaidi kwamba huyu dada inawezekana kifo chake sio cha kawaida.
Naitwa Angelina Ngusi. Nasikitika sana kifo cha mdogo wangu anaitwa Salome Ngusi. Alikuwa anafanya kazi hapa Dar es Salaam. Nikakaa muda wa saa 4 tarehe 23 nikapigiwa simu kuwa mdogo wako kashafariki
Ukapigiwa simu na nani?
na kakaangu wa Dodoma. Nilivyopigiwa simu nikafanya maandalizi ya kwenda kumuona. Nikaenda huko alikokuwa anafanyia kazi.
Ulikuwa unapajua?
Nilikuwa sipajui ila kutokana na mawasiliano ya simu. Tukawa tunawasiliana na simu mdogo wangu kwa sababu alitangulia kufika. Nilipofika pale tukaanza kumuuliza yule bosi wake, anasema bwana Salome alikuwa haumwi, alikuwa mzima. Nikapika, yeye kapika chakula. Kupika kaingia ndani, kutoka nje kwenda nje yani kuoga, ila hapo ndo hatujui. Akapiga kelele mara moja, ui! Akasema huyu anakuaga na utani utani wake. Ndo mama bosi wake huyo, mama yake alikuwa anamlea, ndo anaongea hivyo. Alivyopiga lwangi huo basi mama yake hajafuatilia. Baadaye kutoka nje akamkuta nje kafanyaje? Kadondoka. Alikuwa kadondoka ila hajafa, ndo akakauka. Yeye ndo anavyoelekeza kuwa alikuwa kakauka. Kwa hiyo yani anaelekeza hivyo, kitu kinachotupa mashaka. Anatuambia saa 3. Habari tumekuja kupata nyumbani, wamepata habari saa 4. Ni kwa nini toka saa 3 ya jioni?
Kwa hiyo saa 3,
Saa 3 ya jioni. Habari kapata saa 4 ya asubuhi. Kwa hiyo ndio maana tuna wasiwasi tu. Hatuna uhakika naye. Siku mzima alikuwa anafanya nini? Sawa, hata kama kachanganyikiwa, hakuna majirani wote wa kumsaidia, lete simu tumtafute ndugu yake. Kwa kile kitu hicho kinatupa mashaka.
Na baada ya ye tukio kutokea ni kwamba walipeleka hospitali au ilikuwaje?
Alimpeleka hospitali bosi wake wa kiume. Akambeba, akampeleka hospitali, akaambiwa huyu mtu apelekwe hospitali wapi? Temeke. Kwa hiyo ndo akamchukua na bajaji kumpeleka Temeke kumpima, yule marehemu akakashakata roho.
Sasa hiyo saa 3 za usiku au hiyo amekuja kukata roho asubuhi?
Hiyo saa 3 ya usiku, muda huo huo yani alivyoondoka kufika njiani, yeye ndo anavyosema kufika njiani kafariki. Sasa tunajiuliza ni kwa nini hiyo saa 3 yuko peke yake, kalala na maiti peke yake, asubuhi ndo anatupa sisi habari. Kwa hiyo tunajiuliza kulikuwa hakuna majirani wa kumsaidia ili jamani huyu mdada huyu tumpigie ndugu yake. Sikuna kuwaga kuna wasaidizi. Ndio kitu tunachojiuliza hicho. Kwa hiyo kamfanyaje mtoto wetu?
Salome ana miaka mingapi?
Na miaka 18.
Ana miaka 18.
18.
Mmefanikiwa kuona mwili wake?
Nimefanikiwa kumuona.
Walivyomfungua pale dada nani huyo marehemu Salome, hali yake ulionaje?
Mimi hali yake niliona damu inatoka puani. Na juzi wakati nimeenda kuhakiki kwamba labda anaweza akawa na majeraha, nilikuta ana hali ile. Damu imevilia, imetoka nani puani imeenda mpaka huku imeganda kabisa. Nikauliza yule dokta hii ni nini? Akanambia hii bwana, mtu akiletwa hapa akiwa bado ni wa siku hiyo hiyo, ina maana wao wanaita wa moto. Wanasema kwamba ile hali waga inatokea akishachomwa sindano ya dawa, yani zile dawa zile.
Nikamwambia sawa. Na hii alama ya mdomoni hapa, akasema hii alama aling'ata yule sasa tajiri yake, akanambia huyu aling'ata nani ulimi usiku ule.
Oh, ana alama mdomoni.
Lakini leo tena baada ya kumuosha tena leo nimekuta ndo damu imetoka mpaka sanda imeroa. Nikauliza hii ni nini? Kuna dokta mmoja namuuliza hii ni nini? Ananiambia hii hapa iko wapi? Nikamwambia hii. Akasema kwani wewe una wasiwasi? Nikamwambia mimi sio dokta, nauliza mimi kama ni ndugu yake, ni ndugu wa marehemu. Hii ni nini? Akanambia kwani wewe una wasiwasi kalishwa sumu? Nikamwambia mimi nilikuwa nauliza tu. Akaniacha kaondoka.
Kwa hiyo hiyo ni nini? Ni damu ulikuwa unauliza au ni nini?
Kwa yani hii ni nini? Kwa sababu gani inatoka damu toka maana watu mimi huaga na ninavyosikia kwamba mtu akishafariki damu ndo inakata mawasiliano ya mirija ya damu, si ndio? Lakini kwa nini tena iendelee kutoka? Tena leo ndo imetoka nyingi. Basi yeye angeniridhisha tu kwamba bwana, kwa sababu ya labda jua mmemtembeza sana mkamweka juani, kwa sababu naye marehemu alikuwa anatoa jasho jingi sana. Sasa ile inayotoka labda ni dawa tu labda inatoka kutoka puani. Lakini yeye sasa ananiambia kwani wewe una wasiwasi? Au wewe hapo unaonaje? Sasa wananiuliza kitu gani? Nikamwambia haya bwana. Au una wasiwasi katiliwa sumu? Nikamwambia hiyo sio, ndio maana mimi nikauliza hii ni nini inayotoka? Ungeniambia damu. Mimi au hii dawa. Basi.
Umefanikiwa kumuona?
Nimefanikiwa kumuona. Lakini nimemuona na ni damu tena ilikuwa imetoka.
Ana damu.
Kwa hiyo ndo wakasema tumesha kaeni nje, majibu mtapata.
Kwa hiyo ndio mko hapa mnasubiri majibu.
Ndo tupo hapa tunasubiri majibu waliompima, tujue yanakuja majibu gani.
Vipi ndugu zake sasa, labda wazazi, yani Salome kwa ujumla, kwa historia yake ni binti ambaye amekuja huku lini na wazazi wake wako wapi? Nyumbani kwao hasa kama ni Dodoma ni maeneo gani?
Ni maeneo ya Mpwapwa, kijiji kinaitwa Pwaga. Dodoma ya Mpwapwa, kijiji cha Pwaga.
Dar es Salaam alikuja lini?
Alikuja sasa hivi mwezi wa 6.
Mwezi wa 6 mwaka huu.
Mwaka huu.
Kwa hiyo alikuwa tu ana miezi michache.
Yaani
Maana mwezi
Kwa bosi wake ana mwaka na miezi, kwa bosi wake ana mwaka na miezi 5.
Salome
Huko Dodoma. Dodoma ya Chamwino. Kwa hiyo hapa Dar es Salaam ndo wamekuja, toka waje Dar es Salaam na miezi 6.
Kwa hiyo ni kama wamehamia.
Wamehamia.
Au kaka ulikuwa unasemaje?
hapana.
Sio kuhamia.
Yaani yule pale wao wana maelezo kutoka kwao wenyewe wale tajiri zake. Salome kweli alikuwa anafanya kazi kwa yule mdada yule huko Dodoma huko. Sasa baada ya kufanya kazi Dodoma ikafikia kipindi wakasema wa mwezi wa 6, kwa sababu yule binti ana mapacha, ikabidi waje Dar es Salaam kwa maelezo ya wao, waje kusalimia. Na Salome akiwa ni msaidizi, mlezi wa wale watoto. Sasa alipokuja amekuja mwezi wa 6 ndo akafikia pale. Kwa hiyo ameendelea pale mwisho. Mimi binafsi nilikuwa sina taarifa. Basi akaja ndo mimi nimekuja kupata taarifa juzi kwamba dadako kafariki huko, jaribu kufuatilia. Ndo nikafuatilia, ndo jioni nikaenda kule baada ya kutoka kazini, na kweli nikakuta hayo maswala. Baada ya kuwahoji naona kama kuna lugha gonga na huyo mwingine.
Yule alionitishia ni nani?
Yule pale ni wa upande ule kule.
Aliyenitishia ni nani? Jamani, hii kazi mnaenda mnaitwa.
Tumeita
Umeambiwa nimetishiwa? Hawajakwambia huyo. Hukuwepo, alikuwepo yule.
nilikuwa huku peke yangu.
Ulikuwa huko? Jamani, hizi kazi zina changamoto. Nimekuja hapa kwa ajili ya kufuatilia ili we nenda tu. Nimekuja kufuatilia kwa niaba. Kama unavyojua sisi ni wadau, hatuwezi kusikia binti wa kazi amefariki tena katika mazingira ya kutatanisha alafu tukaacha kufuatilia. Lakini matokeo yake ni kwamba hapa kuna baadhi ya ndugu ambao ni wa upande wa nilivyoambiwa kwamba ni wa upande wa kule kwa huyo bosi aliyekuwa bosi wa Salome ambaye ni alikuwa dada wa kazi ambaye kwa sasa ni marehemu, akawa ananipa vitisho kwamba sitaki kufuatilia, nikae mbali, yani Yaani nadhani wewe unaelewa nini maana ya vitisho. Kwamba jamani, hata ingekuwa ni wewe, ni mtoto wako amefariki katika mazingira ambayo huelewi, usingetaka watu wakusaidie kufuatilia, watu wapaze sauti? Kwa hiyo mimi sijaelewa kosa langu ni nini, kwa nini natishiwa, sijaelewa.
WanawakeLive.